Upasuaji nikaingia theater. Wakati wa kutoka nilikuwa nimepoteza fahamu kabisa, lakini yani nilimuona Mungu kwa jinsia tofauti, maana niliona yani kabisa sauti kabisa, mama anaimba neema neema ya kuita njoo njoo kila mmoja. Wakati nimepoteza fahamu kabisa, nashtuka nakuta madaktari na manesi wananizunguka, wakanipeleka wodini. Namshukuru Mungu, nashukuru wamama, nashukuru wana maombi, nashukuru kanisa, nashukuru mchungaji Mama Manda, nashukuru kanisa zima, namshukuru jamani na mama Getrude Lwakatare, tumwombee na hivi kabisa kwa ajili yangu, manake mama alisema kwamba mtu atakuinulia mtu wa kukusaidia. Sikuwa sina mtu, ndugu nao, lakini ndugu zangu wote ni Waislamu, wakawa yani kile nikiwapigia simu hawataki. Lakini huyu dada yani alikuwa halali, yani anaumwa kwa ajili yangu, mpaka alikonda kwa ajili yangu, mpaka saa hii akatia hela ya kufanyiwa mimi upasuaji. Sina cha kumlipa, atamlipa Mungu wa mahali hapa. Nimemuona jamani, msiame mahali hapa.
Elekeza mkono wako huku mbele. Baba wa mianga, utendaye ishara na maajabu, naomba utende kwa jinsi ulivyomwezesha kutoka katikati ya mauti na kuingia hapa na ushindi. Asante kwa sababu wewe ni mwema kwake. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, litukuzwe jina lako leo na hata milele, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa kweli nimeokoka, nampenda Yesu sana. Yaani nimesimama mbele hapa, yaani kuja kutoa ushuhuda ambao nilioona kwa huyu Bwana Yesu. Kwa kweli jamani, nasema Mungu wa mahali hapa anatenda. Anatenda kwa sababu mimi nimemuona kwa macho yangu akitenda kwa yule dada Lilian. Unaona? Yule dada Lilian alikuwa na damu hii kweli moja. Tumempeleka hospitalini kwanza, madokta akashangaa, huyu vipi na kweli damu moja mtu apone? Lakini baadaye akapewa damu, kaongezewa damu chupa 6 yule dada. Baada ya kuongezewa chupa 6, wakati huo dada yule kabla hajawekewa damu alikuwa analia, roho ya mauti ilikuwa inamnyemelea yule dada. Alikuwa ananiambia yani, akawa anaambia kwamba nikamwambia kili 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 hilo neno. Kweli Mungu alimtendea mpaka madaktari walishangaa. Akasema haiwezekani mwenye damu moja akae kama hivi, unaona? Lakini ashuhudia huyu Mungu kweli Mungu akampa uponyaji akapona, akaenda huko kaongezewa damu chupa hizo ngapi? 6. Baada ya hapo katika operation yake ilikuwa na vita vikali, lakini Mungu hapa anatenda. Nilikuwa nampigia simu mama, namwambia mama, huyu dada anaumwa jamani. Kwa kweli nilikuwa nasumbua wachungaji na simu ningepiga ili nione, mpaka nikasema naomba Mungu, lakini ashukuriwe huyu Mungu. Yule dada kwanza operation yake ilikuwa mbaya sana, tena kubwa mno. Madaktari akasema tumefanya operation, hatujawahi kufanya operation kubwa kama hii. Alifanyiwa operation ya tumbo, unaona? Basi akapewa, baada ya kupewa Mungu, baada ya kupelekwa huko nikamwambia Mungu, kataa huyu dada, akasimulia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Nataka nimuone Mungu mahali yule dada akapona.
Hallelujah.
Na pesa ilikuwa sina mimi.
Amen.
Mimi ni kanisa na mazima mama nisikie. Mama huyo jamani, aliingia ndani ya mfuko wake na kutoa hela.
Amen. Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Amen.
Kwani Mungu jamani yupo.
Amen. Amen.
Tuwapo waliokuwa mahali hapa, usiondoke. Kaa mahali hapa, hapa Mungu yupo.
Amen. Amen.
Upendo upo kweli jamani. Jamani, msimwache Mungu. Kila unayemwona mbele yako, kulia kushoto, umpende kwa moyo mmoja, ujisifu wala saa.
Amen.
Oh Mungu, asante.
Amen. Amen.
Alafu kitu kingine ambacho ninachoshangaza, ile
Amen.